Idara ya uhamiaji katika mkoa wa Tanga imesema bado inakamilisha taratibu za usafirishaji wa miili minane ya watu wanaoaminika kuwa ni wahamiaji haramu kutoka nchini Ethiopia iliyookotwa mwezi Novemba mwaka jana kwenye ufukwe wa Bahari ya Hindi katika wilaya ya Mkinga. Watu hao waliokuwa wakisafiri kutoka Ethiopia kuingia hapa nchini walifariki dunia baada ya chombo cha majini walichokuwa wakisafiria kupata dhoruba na kisha kupinduka, ambapo miili hiyo imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo.
Juhudi pia zimeendelea kutaka kujua labda pengine gharama za kuisafirisha miili hiyo mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuisafirisha kwenda Ethiopia. Gharama zimepatikana na tumeandika barua kupeleka kwenye ofisi ya uhamiaji makao makuu Dar es Salaam, na makao makuu Dar es Salaam wameifanyia kazi, na mpaka sasa mawasiliano yamefanyika kwenye mamlaka husika ikiwa ni pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje kuelezea shida hii pale katika hospitali ya mkoa wa Tanga hapo Bombo.